Kuna nukta moja ya msingi niimalizie. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema waashiruhunna bilma'rufi, ishini na wanawake kwa wema sana. Nasikia Shabu? Waashiruhunna bilma'rufi, ishini na wanawake kwa wema sana. Ishini na wanawake kwa wema sana. Nisipolisema neno naona nitaumwa. Waashiruhunna bilma'rufi, ishini na wanawake kwa wema sana. Yani katika viumbe ambao Bwana Singo ni hatari, katika viumbe ambao Mwenyezi Mungu anasema ishini nao kwa wema, wanawake. Ishini nao kwa wema, waashiruhunna bilma'ruf, ishini nao kwa wema. Hichi kipande cha aya ni kidogo sana, lakini Mwenyezi Mungu hapa ameficha vitu vingi sana. Yani mwanamke anaweza akakuharibia dakika moja. Mwanamke anaweza akakupotezea uhai dakika moja. Yani hata kama ni mke wako nyumbani, waashiruhunna bilma'ruf, ishini nao kwa wema. Yani mwanamke anakupikia, unakula, anafanya hivi. Yani wanawake ni viumbe wa hatari sana. Ni viumbe wa kuishi nao kwa umakini mkubwa sana. Kwa sababu wanawake ni watu wa kulipuka. Ndio maana hata unaona talaka ile Mwenyezi Mungu amewanyima, kawapa wanaume. Kwa sababu angewapa wanawake uwezo wa kutoa talaka, si tungekuwa tunaachwa kila siku. Kwa sababu ni watu wa kukurupuka, baadaye ni watu wa majuto, kwamba baada ya kufanya jambo baadaye wanajutia kwamba kwa nini nimefanya jambo kama hili. Waashiruhunna bil ma'ruf, tuishi nao kwa wema. Mwanamke ndio kiumbe pekee ambaye ni rahisi hata kukuua. Yaani ukishakuwa na mke wako nyumbani, ishi naye kwa, yani kuwa naye makini, kwa sababu yeye ndio unakula, anaweza kuwekea sumu, nguo zako anafua yeye. Waashiruhunna, Mwenyezi Mungu hapa alieleza akiwa na maana kubwa sana. Waashiruhunna bil, wana vitimbwi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inna kaida shaitan dhaifu wa kaidahunna adhim. Vitimbwi vya shaitani ni dhaifu sana, lakini vitimbwi vya wanawake ni vikubwa, hakuna mfano wake. Vya wanawake ni vikubwa sana, vikubwa. Ndio maana unaona Yusuf alayhi salam kidogo aingie kwenye ule mtego, kidogo Yusuf aingie kwenye ule mtego, lakini Mwenyezi Mungu akaja vile ni vitimbwi vya wanawake, ndio wako vile wanawake. Mwanamke anaweza akatoka hapa akacreate jambo kama vile ni kweli, dunia nzima hapa ikaamini jambo lile ni kweli. Unaelewa Singo? Dunia nzima inaweza ikaamini jambo lile ni. Mwanamke anaweza akatoka nje hapa akachana chana nguo kwamba akataka kunibaka, akanipiga, akafanya hivi. Mwanamke anaweza hivyo, ila wewe huwezi Singo. Mwanamke anaweza akatoka hapa akaenda polisi, akaenda kustate kwamba kanibaka. Brother, mpaka ijulikane hujambaka, ushaoza. Mwanamke hivyo anaweza, lakini wewe huwezi hivyo kwenda jamani nimebakwa, huwezi. Lakini mwanamke anaweza. Waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao kwa wema. Si unanielewa Singo? Wanawake Sheikh, mimi mzee wangu aliniambia neno moja nimelishika sana, kwamba mwanangu, ninakwambia kitu kimoja. Baba yangu mzee Swaleh Pembe, kwa sababu alikuwa mtoto wa mjini, alikuwa wanawake anawajua sana. Mwenyezi Mungu amsamehe kwa alipo. Akanambia neno moja, akamwambia mwanangu, wanawake wana sifa hii, sifa yao ni mama zetu tu basi. Sifa yao ni mama zetu tu, hiyo ndio sifa yao kubwa waliokuwa nayo. Tuwaheshimu kwenye hilo, ni mama zetu. Lakini kwenye maisha yako kuwa makini na mwanamke. Na akanambia ukiwa na 1000 nyumbani ukirudi nayo 500 ficha, nenda na 500. Na hiyo kanuni bwana mimi ninayo mpaka leo nyumbani kwangu. Hata kama nina 20,000, naeka 1000 kwenye wallet, 10,000 naificha. Ile nyingine asiione kwa sababu wanatusachi. Na hilo mzee kanambia, yaani wanasachi. Na wakishasachi wakiziona, ujue lazima mipango mingine italetwa. Sifa yao ni mama zetu, waashiruhunna bil ma'ruf. Ishi nao kwa wema wanawake. Wakilitaka lao Singo wanaweza wakafanya lolote wanawake. Wanaweza wakafanya lolote. Kwa hiyo inataka umakini sana kwenye haya maisha, kwenye hii dunia. Ukioa mwanamke kuwa makini. Na ndio moja katika vitu tunafeli sisi ni eneo la kufanya vetting kwenye kuoa. Vetting, kuchagua ni mwanamke gani wa kuoa. Kwa sababu kuna watu wengi sana wameporomoka kwenye maisha kwa sababu ya wanawake. Mwanamke ni rahisi sana kuchukua siri zako kupeleka nje, adui akazipata na akakumaliza. Lakini wewe huwezi kuchukua siri ya mke wako kupeleka nje, lakini mwanamke anaweza. Akakaa na shoga yake akaongea naye hivi na hivi, adui akazipata akakumaliza.
Akajua unarudi saa ngapi, unakula nini, unavaa, akakumaliza kupitia mwanamke. Waashiruhunna bil ma'ruf. Dunia hii tunavyoishi kuna mengi, lakini lazima tuwe na nyakati za kujifunza. Na ndio maana wazee zamani ilikuwa watoto wa kiume wanapelekwa jandoni. Siku hizi tunaharibikiwa kwa sababu hatuendi jandoni. Jandoni kulikuwa kuna mambo, watoto wa kiume wanafundishwa baadhi ya vitu. Mwanamke yuko hivi, yuko hivi, anaambiwa mwanamke ni kiumbe wa aina gani. Kama unavyoona mwanamke anakwenda kwenye unyago, na wanaume walikuwa wanaambiwa, na wanaume nao wakenda wanaambiwa mwanamke yuko hivi, yuko hivi, ana tabia hii na hii na hii na hii. Waashiruhunna bil ma'ruf, ishi na mwanamke kwa wema, kwa sababu wanawake ni viumbe wa hatari sana, wanaweza kukuchafua dakika moja. Kwa hiyo hivyo unadhani yule binti kama ndo hivyo, tazama alivyotoka vile, katoka mbele hivi, katoka hivi mbele, shehe kataka kitu fulani, unadhani jambo dogo hilo? Mtu kakomaa hivi kabisa, atoka mbele shehe. Mtu kakomaa, yuko serious mtu. Unaona mtu alivyokuwa hatari. Waashiruhunna bil ma'ruf, mwanamke akilitaka lake litakuwa kwa namna yoyote ile. Hata akikutaka wewe single, atakufanya vitimbu mpaka akupate. Akikutaka wewe mwanamke atakufanya vitimbu mpaka akupate. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina sami'una alqawla fattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana. Mji wa fitina, kajisemea kishki Dar es Salaam, jiji la gharama, watu wake hawaishi kulalama. Jiji lenyewe ndo hili hili Dar es Salaam. Kwa hiyo una pale pengine pa kwenda kuishi, una pa kwenda kuishi. Kuna nyakati fulani hapa ilitokea bwana Singo anacheka, ilitokea kuna binti mmoja niliparuana naye kwenye mtandao. Sasa kuna watu wakadhani mimi nitamjibu yule binti, na kuna baadhi ya wakati kuna hali na kusukuma sana kutaka kumjibu kwamba nitoke nimjibu, lakini kumbe ilivyo ni hivi, ukitoka kumjibu kuna maadui zako ambao wanakuwa wapo nyuma yake yule, alafu wale maadui zako wana mafaili ambao wanakuwa wanayo. Kwa hiyo wanachokifanya wale maadui zako hawaji mbele wao kama wao, wanapita mlango wa nyuma, wanakwenda kwa yule binti, wanampa mafaili yako, mchafue hivi, mchafue hivi. Kwa hiyo kitendo cha wewe kumjibu umetengeneza wigo mpana wa maadui zako kwenda kuungana upande wa pili, unapigana na kundi kubwa bila wewe kujua. Kwa hiyo tafsiri yake inatakiwa utulie kimya, unaangalia mambo yanavyokwenda. Mimi nilishinda ile vita alhamdulillah. Nilishinda ile vita ile. Lau kama ningejibu ile, nilikuwa najua kwamba nyuma ya yule binti kuna watu wako chungu mzima wana majambo. Ningetoka tu. Ilikuwa kila ina kashfa unayojua wewe watu wangekuwa wanaitengeneza wanaileta. Kuna hili, unaambiwa kuna mambo chungu mzima angetoka. Lakini mimi nikakaa kimya. Na sasa hivi niwaambieni, watu wengi hawajui. Sasa hivi kuna mpango maalum wa kuwachafua mashehe. Sasa hivi kuna mpango maalum, Waislamu wengi ile walijui, na waambie na watanabaisha. Kuna mpango maalum umeundwa wa kuwachafua mashehe. Mpango maalum, kuna watu wana uinjinia wako nyuma yao. Kazi yao ni kutaka kuwachafua mashehe tu. Kwa hiyo unavyoona hili jambo ni jambo mtambuka, limeanza kwa fulani, litakuja kwa fulani, litakuja kwa fulani, litakuja kwa fulani. Sasa hivi ndio mpango uliokuwepo. Kwa hiyo kuna watu wanainjinia huu mpango. Kwa hiyo Waislamu wasipokuwa makini wanaweza wakawatia ubaya viongozi wao. Mashehe wetu bwana, mashehe. Jamani, kuna mpango watu wanaupanga kuwachafua viongozi wenu. Lazima muwe makini katika hili. Lazima muwe makini katika hili. Lazima. Tena kuna wengine maaktivisti wako nje. Nyinyi mnajua kazi waliofanya mashehe. Mnajua kazi waliofanya mashehe. Sasa ile kazi waliofanya mashehe ile, kuna baadhi ya watu walichukia sana. Sasa wale watu wanachokifanya wale huwa wanatengeneza baadhi ya propaganda hivi. Pap. Wanatengeneza, washa create ile propaganda, wanaipeleka ile. Wakishaipeleka wanakupunguzia ule murua wako uliokuwa nao kwa jamii. Yaani kama vile wanakutia doa, ndio lengo lao. Ndio kinachoendelea sasa hivi katika nchi hii. Sasa Waislamu wasipokuwa makini wanaweza wakawadharau viongozi wao na wao wakaungana na wale bila wao kujua. Kumbe kalimatul haqi urida biha batil. Neno ukilitazama juu kama ni haki, kumbe kuna batili watu wameificha chini.
Yaani sasa hivi inaweza ikatokezea mimi na mke wangu tumegombana nyumbani. Labda tumegombana, mke wangu yupo kwao. Watu wakafuatilia wakagundua, Sheikh Shabani kagombana na mke wake. Mtu anatoka anaenda kwa mke, hey, bwana wewe umegombana na mume wako, hey, vipi? Kagombana na mume wake bwana. Kafanya hivi, mke wake kagombana naye, kamfumania mzinifu. Yaani inatengenezwa story na kweli mke wako umeachana naye, yupo kwao. Kwa hiyo linaundwa zengwe kama vile ni kweli, lakini kumbe sio kweli ndani yake. Ndio hali iliyokuwepo sasa hivi. Da'il ayyama tafalu ma tasha, yaacheni masiku yaende yanavyotaka kwenda hivyo hivyo kama Mungu atakavyotaka. Lakini niwaambie, kama ikiwa Mungu kaamua kumweka mtu juu, utapambana tu, huwezi kumshusha bwana. Uwezi, utapambana, huwezi kumshusha brother. Utapambana tu. Yaani Mungu kaamua kumweka mtu kule, wewe ukataka kumweka mtu chini, brother, utashindana na kadari ya Mungu. Utashindana na kadari ya Mungu. Yaani Mungu kaamua kumweka mtu, wewe unataka umpromoshe, ngoja nimshushe nimweke, huwezi. Pale kamweka Mungu. Yaani sana sana utaingia katika vita na Mungu tu basi. Utaingia katika vita na Mungu, na vita baina yako na Mungu hutoiweza. Utashindwa, utadhalilika. Kwa hiyo watu lazima wajue kwamba haya ni masiku na maisha ni mapambano. Na wakati fulani mwanadamu lazima ujue, si unaona mimi imamu hapa, wewe single. Si unaona mimi imamu hapa? Kuna mtu ujue hataki mimi niwe imamu hapa. Na hujamkosea chochote, lakini mtu hataki tu. Bwana nimekukosea nini? Mimi sitaki tu. Yaani mtu hataki tu, yeye hataki tu. Yaani mtu hataki tu. Tena wakati fulani mtu anaweza akatengeneza mazengwe, anatafuta weakness yako. Yaani mtu anakusachi, anakupekua, anatamani hata simu yako hii angekuwa nayo wewe akupekue, yani ajue mapungufu yako yani. Alafu akishayapata akuundie zengwe akufukuza. Akishakufukuza yeye pale ndo nimeshamkomesha. Sasa brother, nikishatoka mimi ndo unakuwa wewe. Kwa mfano ndo labda Shabani anatoka uimamu. Haya ndo nishatoka, unakuwa wewe. Au umefanya fitna mtu ndo kwenye ubunge katoka. Haya ndio akishatoka ubunge ndo unakuwa wewe. Furaha yako kumuona mwenzio kaharibikiwa ndo furaha yako. Kwa dunia hii ina kila aina ya binadamu. Yaani kuna binadamu furaha yao ni huzuni yako. Ukiwa na huzuni wao wanafurahi. Ukiwa na furaha wao wanahuzunika. Why? Kwa nini ana furaha huyu? Kwa nini? Yaani singo nikwambie, nafikaga mahala mpaka kuna baadhi ya nyakati. Mimi siku moja kuna mtu mmoja aliniambia, aliongea kitu kimoja akasema, bwana Shabani mbona anapewa platform, anapewa huyu, mbona elimu yake mbona ndogo? Yaani unajua kwa mtu elimu yake ndogo, anaongea hivyo ni shekhe. Mimi nikaletewa taarifa, bwana unajua kuna mtu fulani anasema hivi na hivi na hivi. Mtu mwingine akaja akanambia, nikasema kwa hiyo yeye anaumia kumuona mtu yuko juu, anatamani angekuwa yeye. Brother, ni Mungu tu anaamua kupanga singo. Yaani kuna issue nyingine ni Mungu tu anaamua kumweka mtu mahala fulani. Wewe unaweza ukawa na elimu msikiti mzima, alafu Mungu asikuweke kule akaweka chini. Alafu kuna mwingine anajua alifu na be tu akawa yupo kule. Ni Mungu tu. Ni kadari Mungu amekadiria tu yule awe pale. Kwa hiyo usiumie na kila alichokuwa nacho mwenzio. Leo inawezekana yeye yuko hapa, kesho wewe utakuwa hapa. Lakini usipambane kutaka kumshusha, kumporomosha, kufanya hivi, kufanya hivi. Hapana. Da'il ayyama taf'alu ma tasha. Leo ya huyu, kesho itakuwa zamu yako. Kwa hiyo dunia hii bwana ina surprise za kila aina, ina kila aina ya watu. Lakini watu hawa lazima ukubali kuishi nao na wasikutoe kwenye njia. Usikubali kutoka kwenye reli, usikubali kwenye maisha yako yote, usikubali. Kwa sababu wakikuona umeharibikiwa ndio furaha yao. Wakikuona una huzuni ndio furaha yao. Sasa wewe waonyeshe kwa mimi niko strong zaidi ya jana. Kama ilikuwa leo unavaa koti la blue, kesho badilisha, vaa koti jeusi. Waona bwana jamaa anabadilisha koti jingine. Waonyeshe hivyo. Lakini ukionekana una huzuni, umeumia, unalalamika, wao ndio wanafurahi, wana sasa tumemweza. Pale tumemweza. Kuna watu wako hivyo wanasubiri ukiharibikiwa, tumemweza, tushamkomesha pale. Ndio furaha yao. Kumbe hawajui wanashindana na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah.